Innahu min Sulaimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, na leo ikiwa ni siku maalumu, ni siku ya ibada ya dua ya maombezi, lakini imekuwa ni furaha kwetu na kuutangazia umma wa ulimwengu duniani, kutokana na watu wengi wamekuwa wakipata misukosuko ya maradhi, misukosuko ya maisha magumu, na wengi wamekuwa wakilalamika maisha magumu, wengi wamekuwa wakifanya ibada, wengi wamekuwa wakiswali, wengi wamekuwa wakifunga, wengi wamekuwa wakifanya mambo mengi sana, lakini bado misukosuko na matatizo katika maisha yapo. Leo tuna vijana wengi kuanzia umri wa miaka 30 mpaka 45. Katika vijana hawa kila mmoja anataka kutoboa maisha. Katika vijana hawa kila mmoja anapambana ili kuhakikisha familia yake inaenda katika mustakabali mzuri wa kuishi vizuri, kula vizuri, kulala vizuri, kutembelea kipando kizuri na kulala katika nyumba nzuri. Lakini haya yote Waarabu wanasema mwenye kujitahidi atapata. Kujitahidi ni katika kuitafuta riziki ya halali. Riziki ya halali unatakiwa kumtanguliza Mungu mbele. Tulisema huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kuchinja, na watu wengi wanajitokeza katika kuchinja, wanajitokeza katika kufanya ibada hiyo ya dua na kuchinja, lakini dua zina namna yake katika mwongozo, ili kumtoa fakiri, kumtoa maskini, kumtoa asiye nacho kuingia katika hatua iliyokuwa kubwa sana. Siku mbili hizi nilikuwa katika ratiba ya kwenda katika mapoli ya Uziguani. Mimi kwetu ni Uziguani Tanga. Kwenda katika mapoli ya Uziguani ambayo mapoli haya yameambatana pamoja na mkoa wa Pwani. Tunasema Pwani bimaana Bagamoyo. Tukawa tumepata zawadi hii kubwa sana. Nafikiri kila mmoja anaiona. Hii ni zawadi maalum. Ukiona ni vitu vidogo sana. Hivi ni vitu mtu asije akasema ni haramu. Haya ni magome. Sijashika kitimoto hapa wala sijashika nguruwe. Haya ni magome maalum. Na magome haya yanaweza ukayatumia yakabadilisha maisha yako, yakabadilisha mustakabali wako, yakabadilisha njaa ulizokuwa nazo, yakabadilisha kiwango cha maisha ulichokuwa nacho. Magome haya yanaitwa msofu pamoja na lufiambo au msipo. Msofu pamoja na lufiambo au msipo. Tunayaita msipo, tunayaita magome haya msipo au lufiambo au msofe. Ni magome maalum ambayo yamefungwa. Tulisema tutawasaidia katika mimea, tutawasaidia katika mizizi, hii ni mizizi, tutawasaidia katika majani, tutawasaidia katika baadhi ya vitu ambavyo vipo katika mapori. Lakini katika mapori hayo, ili ukitaka kujua dawa ya ukweli, anayetaka kujua dawa ya ukweli akiwa porini, angalia nyoka akiwa ameathiriwa na kitu, au nyoka akiwa amegongwa na kitu, kaa pembeni, jifiche, muangalie yule nyoka. Ukiona ametafuna lile jani, nenda kachukue lile jani, ni dawa. Ukimwona ngedere au tumbili au nyani ameathiriwa na kitu, amefanyiwa kitu kibaya, amepata hata kovu, ukimwona yule tumbili ametoka ameenda kula lile jani au mzizi, nenda kauchukue ule mzizi ujue ni dawa. Ukimwona simba, ukimwona mnyama yoyote amekimbilia katika mzizi au jani analitafuna baada ya kupata maafa, ujue kwamba huo mzizi utakuwa na faida. Mwenyezi Mungu ametuwekea mimea, akatuwekea wanyama katika bahari, akatuwekea viumbe katika bahari, akatuwekea viumbe katika ardhi, akatuwekea viumbe wanaopaa angani. Kuna viumbe ambao tumeambiwa tuwale na kuna viumbe ambao tumeambiwa tusiwale, kwamba hawa ni haramu. Akatuwekea mizizi pamoja na magome na miti na majani. Akasema baadhi ya miti hii mtaipanda, baadhi ya miti hii msiipande katika majumba yenu, baadhi ya miti hii mtaitumia kwa faida yenu kwa ajili ya maisha yenu. Mfano, leo katika mti ambao hutakiwi kuuweka katika nyumba yako ni German tree.
German tree ni mti ambao mizizi yake inaingia katika nyumba ya mwanadamu, na ikiingia katika nyumba ya mwanadamu, ikigusa katika nyumba ya mwanadamu, kwa sababu mizizi ile huwa inaingia na majini wenye gharika kubwa, majini wenye kifo, majini wenye kuua. Aidha, nyumba hiyo ikigusa mzizi wa German tree, mwenye nyumba kama ana mke anaweza akaachana na mke wake. Mwenye nyumba aidha anaweza akafa yeye au akafa mtoto wake. Mwenye nyumba, nyumba hiyo inaweza ikaingia nuksi ya kudumu ya milele. Mti unaoitwa German tree. German tree ni mti ambao umepandwa sana na baadhi ya matajiri. Angalia katika baadhi ya matajiri na wafanyabiashara waliopanda mti huo, ndoa zao zimevurugika. Kama hajafa mtoto atakufa mama, kama hajafa mama atakufa baba, kama hajafa baba atakufa mtu wa kazi, kwa sababu ya ule mti. Sasa msofu na mfiambo pamoja na msipo, hii ni miti ambayo kama ulikuwa una nuksi ya kuto kupata pesa, kama ulikuwa na nuksi ya kuto kuendelea katika kipato, kama ulikuwa na nuksi ya ufakiri katika maisha yako, utatumia hii miti kwa ajili ya kuchemsha na kukoga. Utatumia hii miti kwa ajili ya kuchemsha na kupiga deki katika nyumba yako. Utatumia hii mizizi kwa ajili ya kuchemsha na kumwagia katika duka lako, ili wewe ukae katika hali iliyokuwa nzuri. Ukipata msofu na lufiambo, ili uweze kufungua, hata unaenda kwa tajiri kumwomba mkopo, unaenda kwa mtu wa kawaida akusaidie, unapeleka maombi yako ya kazi, unapeleka vyeti vyako, unapeleka shughuli zako. Utachukua miti hii, kisha utaenda kuchukua na chumvi ya baharini. Nimeishika hii chumvi ya mawe ya baharini, utachanganya kwa pamoja. Leo nataka niwafundishe dawa maalum, nataka niwafundishe. Utachukua chumvi ya mawe utachanganya kwa pamoja. Ukishachanganya, hii ndio chumvi yetu ya mawe, unachanganya, unaweka na hii mizizi pamoja. Mizizi hii ni mizizi miwili, huu mzizi mmoja na huu mzizi mwingine, lakini mizizi yote hii, mmoja unaitwa msofu na mwingine unaitwa lufiambo au msipo. Mizizi ambayo kama unataka kutoboa maisha na kuondosha nuksi zako, ukishaipata hii utaisomea sura zifuatazo. Utasoma Wadhuha 11, utasoma Alam Nashraha 11, utasoma Inna A'tainaka 11, utasema ya Razaku mara 90, utasema ya Fatahu mara 90. Kisha sikiliza nini kinachofuata. Ukishachukua mizizi hiyo, utachukua na dawa mojawapo inaitwa kisaka uchawi. Nafikiri ipo hapa, mnaiona, nimeiweka kidogo kwenye kamera hapo, muiangalie vizuri. Unachanganya hapa. Ukishachanganya hapa, na kuna dawa nyingine ambayo nimeisahau ilikuwepo hapa, utachukua na magadi. Magadi nayo yapo, nafikiri Sheikh, hebu kama kuna magadi hapo nipatie, nipe. Utachukua na magadi haya. Magadi haya nayo utachanganya, kisha unatafuta sufuria kubwa unachemsha. Ukishachemsha unaweza ukapata dawa za kukoga nyumba nzima, unaweza ukapata dawa za kupiga deki nyumba nzima. Faida ya dawa hii ambayo nimeitaja, imechanganywa dawa takribani 1, 2, 3, 4, 5, dawa takribani 5, lakini kikubwa ni msofu, lufiambo na msipo. Faida yake kwanza ni kusafisha mwili wa mtu aliyepigwa uchawi namba 8 ulioganda katika mwili wake. Ni kusafisha mwili wa mtu aliyepigwa chale tochi za kichawi nyakati za usiku. Ni kusafisha mwili wa mtu aliyekwama kimaisha na kimaendeleo, kila siku akiwa ana drop down. Ni kusafisha na kumnyanyua. Magome haya na mizizi hii ina baadhi ya vitu ambavyo mchawi hasogei katika magome haya, katika mizizi hii, mshirikina hasogei katika mizizi hii, jini hasogei katika mizizi hii, mwanga wa usiku hasogei katika mizizi hii, chuma ulete anayetembea katika maduka ya watu hasogei katika mizizi hii. Hizi ni dawa, na dawa hizi hazina shirki, kwa sababu chumvi inajulikana. Magome haya na majani haya ambayo hii ni mizizi, ni mizizi iliyokuwa halali kwa kuinywa, ili mizizi iliyokuwa halali kwa kukoga. Mtoto wako anakosa ufahamu, wewe mwenyewe unakosa ufahamu, wewe mwenyewe unapata misukosuko ya nuksi. Toa nuksi, toa umaskini, Toa ufakiri, toa chuma ulete, toa wachawi, toa wanga wa usiku, toa majini, toa vifungo, fungua biashara yako, katumia mizizi hii. Tumia na chumvi ya baharini ya mawe, nenda katumie na magadi, katumie na msaka uchawi au inaitwa kisaka uchawi. Hizi dawa zimeandaliwa katika mfumo mmoja wa package, zimefungwa katika package moja. Popote ulipo unatumiwa kwa mizizi hii. Ukitaka ambayo imeshachemshwa ipo, ukitaka kwenda kuchemsha mwenyewe utaipata, na ukitumia ndani ya siku 14 utakuja kunipa majibu, utasema Sharifu Majini International, kweli Mwenyezi Mungu ameleta baraka katika hizi dawa. Lakini usisahau kuzisomea katika sura, katika baadhi ya aya, lakini utasema rabbana atina fid dunya hasana, utasema mara 97. Rabbana atina fid dunya hasana mara 97. Na kila ukisema unapuliza katika yale maji au unapuliza katika yale magome. Ukisomea Qur'ani hii dawa, hautotakiwa kwenda kukoga chooni, utatakiwa ukoge sehemu ambayo kama ni katika beseni utakoga katika beseni, kama ni katika varanda yako sehemu hujatumia utakoga, lakini usikoge chooni kwa sababu itakuwa tayari imeshasomewa Qur'ani. Leo tumekupa faida ya mizizi hii ambayo lufiambo msipo na lufiambo msipo ni mizizi maalumu ambayo pamoja na msofu utaweza kuitumia kwenda kuondoa nuksi na kwenda kutoa majanga yote yaliyokuwepo katika mwili wako. Vijana umri wa miaka 30 mpaka umri wa miaka 45, kama unataka kutoboa maisha, mtegemee Mungu, lakini usisahau tumewekewa mimea na mizizi na baadhi ya magome na miti na baadhi ya wanyama ikiwa kama dawa kwetu, ikiwa kama dawa zitakazotusaidia. Pamoja na hayo, kumtanguliza Mungu mbele katika kila hatua, utapata mafanikio makubwa. Leo nimekufundisha dawa hiyo, ishike, endelea kusubscribe YouTube yangu. Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie kila la kheri. Amin.